Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qal, hakika yake yeye amesema, atadruna manil muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza wakati huo masahaba zake, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, almuflisu fina, yule aliyefilisika kwetu sisi tunayemjua, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana mali yoyote bwana, hana chochote, huyo ndo tunamjua ni mtu aliyefilisika. Faqala, mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika kutokamana na umma wangu huu, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, bisalatin wa zakat, ikiwa ameswali vyema kabisa na ikiwa ametoa zaka kama inavyotakiwa, wa siyamin wa hajin, na amefunga kama inavyotakiwa na amekwenda kuhiji kama inavyotakiwa, bimaana kwa mali ya halali. Fayati qad shatama hadha, lakini siku ya Kiyama atakuja mtu huyu amemtukana huyu, yani alipokuwa duniani. Wa akhadha mala hadha, na amechukua mali ya huyu, maana ya kule duniani walipokuwepo. Wa daraba hadha, na kampiga huyu kule duniani. Wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu kule duniani. Fayukhadhu lihadha min hasanatihi, itachukuliwa kwa huyu kutokamana na matendo yake. Wa hadha min hasanatihi, na huyu kutokamana na matendo yake mema yale. Fa in faniyat, yatakapokuwa yamemalizika mema ya yule aliyedhulumu na kufanya vituko vyote duniani, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa kwa kile ambacho kiko juu yake, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale aliowadhulumu kwenye dunia. Faturiha alayhi, atabandikwa mzigo wa madhambi yale juu yake. Thumma turiha fi nar, kisha asukumwe ndani ya moto wa Jahannam. Allah tuhifadhi na mambo kama haya. Wapenzi katika imani, hii ni hadithi ambayo ilipokelewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2418, wal Bukhari kaipokea kwa nambari 6534, Muslim kaipokea kwa nambari 2581.